Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Tutazame sehemu kwa upande wa Simba wakati huu ambapo Chama anaondoka Simba, kunaweza kukawa na madhara yoyote kuhusiana na uhamisho wa Chama kuweza kuondoka ndani ya Simba sasa, wakati huo Simba ikiwa inajiandaa na msimu mpya hususan ligi ya mabingwa, na tunasikia wataanzia katika hatua ya pili na si hatua ya awali kama hivyo timu zingine.
Na ile ni hatua ya kwanza.
Hatua ya kwanza, kwa maana unacheza hatua moja tu, mechi mbili unaingia ligi hatua makundi.
Kundi ya. Mchango wa Clatous Chota Chama kwa misimu mitatu ambayo amehudumu ndani ya Simba ni kitu ambacho kiko wazi. Unajua, ukiangalia msimu uliopita yeye sambamba na Miquissone wamechangia yeye peke yake karibu mabao 29 na Miquissone mabao karibu 19. Wao watu wawili ndio ambao wamechangia idadi kubwa ya mabao kwa maana katika viungo wale wachezeshaji. Sasa kitu kikubwa zaidi ukiangalia ubora ambao Chama amekuwa nao katika misimu mitatu hivi karibuni, kila siku alikuwa anazidi kukua, kila siku alikuwa anazidi kusogea kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimeenda kutokea, iko wazi kwamba kinaenda kuathiri eneo la uchezeshaji la Simba, kwa sababu hakukuwa na mchezaji ambaye unaweza ukasema kwa daraja anamfikia Chama. Si, Chama alikuwa ni mmoja tu na alikuwa ni yeye tu, hakukuwa na Chama mwingine ndani ya Simba. Kwa hiyo kutoka kwake kwanza kutakuwa kuna pengo. Unajua unapozungumzia pengo kwa mazingira tu hata ya kawaida, yani hata ikitokea mtaani kulikuwa kuna mtu tu ambaye yupo, ikitokea tu hayupo, basi pengo linakuwepo tu, kwa sababu yule mtu anakuwa si sehemu ile. Sasa chukulia yule mtu ambaye alikuwa na umuhimu katika mazingira ya sehemu yoyote ile. Kwa hiyo kuto kuwepo kwake tu tayari kunakuwa kuna pengo ambalo lipo. Kwa hiyo kitu ambacho kinaenda kutokea ndani ya Simba ni kuangalia wanaenda katika mpango gani katika msimu unaokuja. Kitu kizuri zaidi, naamini pia benchi la ufundi ni sehemu ya ushirikishwaji wa mchakato ambao umeenda kutokea. Huenda kuna mtu ambaye anatafutwa sokoni kwa sasa, lakini pia kuna nafasi pia ya baadhi ya wachezaji ambao wako Simba kama wanaweza kufikia daraja lile ambalo Chama alikuwa yuko nalo au huduma ile ambayo Chama alikuwa anaweza, mwalimu anaweza akatengeneza plani nyingine ya kiuchezaji ambayo naamini pia inaweza ikaenda kushape na kuonyesha. Kuna watu kama kina Rally Bwalya walikuwa hawajaaminiwa kwa kiasi hicho, ambao wameonekana kwenye sekta ya ubunifu wako vizuri sana. Yupo Ibrahim Ajib Migomba ambaye taarifa zinasema ameongeza mkataba wa miaka miwili. Ibrahim Ajib kama anapata nafasi ya kucheza katika kikosi na akawa kwenye daraja la juu zaidi kwa maana ya kipaji, alikuwa na kipaji kikubwa sana kuliko Clatous Chota Chama, lakini changamoto kubwa ni kwamba yale ambayo anayo kwenda kuyawasilisha ndani ya uwanja kwa asilimia 100 inayohitajika, na ndio sehemu kubwa ambapo tunasema baadhi ya wachezaji huwa wanafeli, na ndio eneo la msingi zaidi ambalo wachezaji wa kigeni wamefanikiwa sana. Ukiangalia namna ambavyo wanacheza, wanakuonyesha ile nguvu ya pamoja kwa asilimia 100, tofauti na ambavyo imekuwa na baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo katika eneo la ubunifu ambalo alikuwa na hudumu Clatous Chota Chama, Rally Bwalya ni sehemu ya wachezaji ambao wana uwezo wa kuhudumu katika eneo hilo kwa ufasaha, lakini pia Ibrahim Ajib Migomba. Kwa hiyo naamini kocha Didier Gomes de Rosa anajua kabisa kwamba mpango wangu wa kazi kwa msimu unaokuja haumjumuishi Clatous Chota Chama. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji lazima awaangalie kama kulikuwa kuna kitu cha kuwaongezea ili waweze kuja kuonyesha kitu kwa msimu unaokuja, na ndio nafasi, na hii ndio nafasi ambayo tunaweza tukasema kwamba labda kwa Ibrahim Ajib Migomba ambaye amehudumu ndani ya Simba kwa misimu miwili ya hivi karibuni, hakuwa anapata nafasi ya mara kwa mara, anaweza sasa akarejesha ile quality ambayo tuliwahi kuishuhudia akiwa nayo na kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo moja kwa moja pasi na kupepesa macho, Simba kumuuza Clatous Chota Chama, kuna pengo ambalo limeachwa pale, na hilo pengo litafidiwa kulingana na wachezaji ambao wapo, ama kama wataenda sokoni kupata mchezaji ambaye anakaribia daraja la Clatous Chota Chama. Tofauti na hapo, Simba wataenda kustruggle, kwa sababu ukiangalia msingi wa kushambulia wa Simba kwa asilimia kubwa ulikuwa unatengenezwa na Clatous Chota Chama, na mechi ambazo Chama alikuwa anakosekana ulikuwa kabisa unaona kuna kitu katikati ya uwanja hakipo, kwa sababu Clatous Chota Chama alikuwa ni mchezaji ambaye anacheza na move zote. Timu ikiwa inazuia, unamwona anakuja chini kwa ajili ya kuona kwa namna gani kama kutakuwa kuna counter attacks ambazo zinaweza zikatokea, alikuwa na uwezo wa kupush hicho kitu. Lakini ukiangalia mazingira pia ya kiuchezaji kutoka katika eneo La katikati kwenda mbele, kwa maana kuifuata eneo la mwisho la timu pinzani, alikuwa na utulivu mkubwa sana. Naweza nikakukumbusha kuna kitu uliwahi kuniuliza, alifunga bao bila shaka na nafikiri na ni AS Vita, ukanambia angalia namna ambavyo Chama alifunga lile goli. Utulivu ambao huwa anakuwa nao katika eneo la mwisho, si mchezaji ambaye anakuwa anapapana, na utulivu ambao ameendelea kuwa nao, na ndio utulivu uliokuwa unasaidia safu ya Simba kutengeneza magepu mengi na kutengeneza msingi mzuri katika maeneo ya kushambulia. Kwa hiyo kwa kuondoka kwake moja kwa moja unaona kuna pengo kubwa ambalo Clatous Chota Chama analiacha ndani ya kikosi cha Simba.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.